Wa CCM. Kwa hiyo kama utaratibu huo haukufuatwa, sio tu wamekiuka katiba ya CCM, watakuwa wamekiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na malizia kwenye kipengele cha ukiukwaji kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nirudi kwa Jackton hapa.
Ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio tunayoitumia, maana watu wengine wameanza kufikiri kwamba ile katiba inayopendekezwa ni katiba, bado tunatumia katiba hii ya mwaka 1977. Ukisoma ibara ya 13 kifungu cha kwanza inasema kwamba watu wote ni sawa mbele ya sheria. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza inasema watu wote mbele ya sheria, watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo imenani. Lakini ukienda ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema, na ninapenda nisome maana kwa ambaye ana katiba asi nani. Ukienda ni ukurasa wa 91 kwa wale ambao wana katiba kama wanaweza wakaangalia. Ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 inasema, bila ya kuathiri kutumika kwa katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa katiba hii kuhusu mambo yote ya Tanzania bara, Tanzania Zanzibar yasiyo mambo ya muungano, katiba hii itakuwa na nguvu ya kisheria katika jamhuri nzima ya muungano, na endapo sheria nyingine yoyote itakiuka masharti yaliyomo katika katiba hii, katiba ndiyo itakuwa na nguvu, na sheria hiyo nyingine kwa kiasi inachokiuka katiba itakuwa batili. Sasa hii katiba inatoa usawa mbele ya sheria na kanuni hizo zilizotungwa. CCM kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1962 kama ilivyorekebishwa mwaka 1995. Sasa ukiangalia sheria hiyo ilianzisha CCM inaitaka CCM kutokiuka katiba ya nchi, na kanuni yao kama wameiweka kwamba majina yale yatapelekwa na majina yale yakapelekwa nusu na chombo ambacho hakina mamlaka, basi itakuwa tayari wamekiuka katiba ya CCM, tayari wamekiuka katiba ya nchi. Sasa pale ndo kunaweza kuwa mgogoro, lakini kuna way forward. Kukitokea mgongano wa aina hii, katiba iko sahihi kabisa.
Kwa dakika moja sasa.
Inasema kwenye sasa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a inasema, kwa madhumuni ya kuhakikisha usawa mbele ya sheria, mamlaka ya nchi itaweka taratibu zinazofaa na zinazolinga au zinazozingatia misingi kwamba a, wakati haki na wajibu wa mtu yeyote inapohitajika kufanyiwa maamuzi na mahakama au chombo kingine chochote kinachohusika, basi mtu huyo atakuwa na haki ya kupewa fursa ya kusikilizwa kwa ukamilifu na pia haki ya kukata rufani au kupata nafuu nyingine ya kisheria kutokana na maamuzi ya mahakama au chombo hicho kinginecho kinachohusika. Kwa hiyo kwamba hapa ndio nimepata simu kidogo, watu wanasema fujo zimeanza sehemu, nikasema tutakuwa sasa kama kuna mtu anadhani haki yake imekiukwa, kuna taratibu ambazo zipo kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, na katiba ya Chama cha Mapinduzi, mtu akiona baada ameendelea kuonewa, katiba hii kupitia ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a inamruhusu mtu huyo sasa kuchukua mkondo wa kwenda mahakamani badala ya watu kuingia mitaani.
Sasa
Hiyo itakuwa hatujaonesha ustaarabu.
tutaenda huko hapo baadaye kwa undani kabisa. Tuna muda mwingi sana wa kuzungumza haya.
Naam.
Jackton Balile anaweka wazi kwamba hapa hili la Nchimbi kubainisha kwamba hakubaliani na swala zima la CC ambayo alikuwemo wajumbe wengine kwamba hawakuwa sawa, wajumbe wote wale hawakupelekwa kwa wakati mmoja, yalipelekwa baadhi tu ya majina. Sasa hii tume ya maadili kwa maneno mengine ilifanya kazi ya mchujo ambayo kimsingi ni ya CC na haikuwa na haki hiyo kabisa. Kazi yake ni kushauri tu. Kwa tathmini yako, maana kwa vyovyote sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kutueleza haya.
Samahani kwanza, maana hali ya hewa ya Dodoma ndo hivyo, kwa hiyo watazamaji na wasikilizaji waniwie radhi.
Pole, inaeleweka, inaeleweka.
Kama alivyozungumza ndugu yangu Balile hapa ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kwa ukubwa wake kina taratibu zake, kina katiba, kina kanuni zinazokiongoza. Kwa hiyo kila kitu wanachokifanya ndani ya chama wanazingatia Kanuni zinasemaje, lakini katiba inasemaje, haki ya kila mwanachama ni nini? Kamati ya maadili ni moja ya vikao ambavyo vipo katika ule mlolongo wa uchujaji wa wagombea kwa maana ya swala hili la wagombea. Kazi yake kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi ndani ya chama, kazi yake yenyewe ni kwa, tunaweza kusema kama ni kuwapembua wale waombaji uongozi wale mmoja baada ya mwingine, kwamba haya Balile huyu anataka urais, anakidhi vigezo na chama kinakuwa kimejiwekea vigezo vyake. Kwa hiyo ile kamati inapita, huyu mtu ana, siku hizi kuna lugha wanasema ana makando kando gani, wanaangalia huyu mtu.
Tutarejea hapo Jackton, uelezee.